Yakitufanikisha haya na tukasimamiwa vizuri, tukaongoza vizuri, sisi tupo tayari kutoa gawio kwa sababu sisi ni miongoni mwa wale ambao watu wanafanya wametoa gawio kule. Serikali lazima tutoe asante kwa serikali. Asante yake lazima tusimamie mapato, lazima tukusanye, lazima tusimamie miundombinu yetu bora, lakini lazima tutoe gawio kwa kiasi chochote ambacho tutakuwa tunakipata, lakini kulingana na makusanyo yetu lazima tuwe tunaiona serikali kwamba hii asante, ili pia iweze kuwapa motisha serikali kuweza kuendeleza maeneo mengine.
Yaani pesa haina mchocho mawazo kwamba twende tukaitafute sehemu tukauze ufuta ndo tutafute hiyo hela. No. Serikali hii ya Mheshimiwa Rais wetu bana, pesa ipo. Hatuwezi kukupa mradi wakati pesa hatuna. Mheshimiwa alishatoa pesa, alishanikabidhi. Ni mimi kukuletea kwako. Lakini mimi nailetaje? Sikupi kama zawadi. Wewe kwa ndugu yangu. Mimi hapa naleta nakuja kagua kazi. Na ndio maana mimi nakuja site. Ndio maana nimekuambia tutembee njia nzima mpaka mwisho. Mimi sinachotaka nini kujiridhisha. Akija engineer pale Januari akiniambia bana I need to pay sijui Rema, naambia yes. Twende tukaangalie kazi. Nimeshakuja kazi nimejiridhisha. Lakini nao nimefika kazini nimeona this is 40% of yours. Na mimi sijakagua, na mimi nikija hapa na wataalamu wangu zaidi naweza kukuta kama it is below 30. Sasa cha msingi fanya kazi. Kazi ionekane, uishe umalize.
Akishika maji ya kiuno, huwezi ukalima kilimo shadidi. Lakini kwa sasa hivi maji kwa jinsi mto yalivyokuwa, sababu tunafungua wenyewe kwa kipimo, kwa kweli kile kilimo sasa hivi tutalima jinsi vile ipasavyo. Natumaini kwamba mazao taongezeka zaidi, tunatumaini kwamba tutanufaika zaidi katika kilimo chetu. Na tutapata mazao mengi, tutaendeleza katika shughuli zetu za uendeshaji wa jamii.
Zamani kulikuwa na changamoto, maji ukiyatoa kwa sababu zile zilikaa upande, hazikunyooka. Kwa hiyo maji unaweza ukayatoa kule yasifike tena huku. Lakini sasa hivi maji ukiyafungua kule lazima yafike mwisho. Kwa hiyo hakuna mkulima anayelalamika kwamba mimi maji hayafiki shambani kwangu, hilo hakuna. Changamoto zilikuwa wiki mbili kwa sababu maji ardhi ilikauka, lakini sasa hivi hata zile changamoto hakuna.